Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumanne tarehe 31 mwezi wa 8 2021, juma la 22 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 6 na aya ya 9 mpaka ya 11. Ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo, kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali nyinyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Kwa kuwa Mungu hatukuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu, ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Kiitikio: Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kiitikio: Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde. Naam, umngoje Bwana. Kiitikio: Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Injili inatoka Luka sura ya 4 aya 31 mpaka ya 37. Yesu alishuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, Acha, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, Fumba kinywa, mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, Ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo wa nguvu, nao hutoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Injili ya Bwana. Mtakatifu Raymond Nonati, Padri, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.